Zifuatazo ni ndoto 7 ambazo ukiziota ujue umekaribia kufanikiwa.
When you ride it, slide it.
Wow, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow, ni wakati mwingine na saa nyingine tena Mungu ametukutanisha tena pamoja. Sawa, leo tutaongelea topic muhimu sana kwenye Ukristo na inayosahaulika na wengi wanaigusia, lakini wengi wanakuwa wanaikosea kwa sehemu kidogo. Topic hii ninapenda kuita dream interpretation au tafsiri za ndoto. Kila ndoto ina tafsiri yake na kila ndoto ina maana na kila ndoto haipaswi kupuuza, na kila ndoto haipaswi kupuuza, na kila ndoto haipaswi kupuuza. Ndoto unayoiota leo ina maana kwa ajili ya kesho yako. Maisha yako unayoishi leo, usije ukasema Mungu hajawahi kukuonya au Mungu hajawahi kukuambia au Mungu hakuumba maisha yako ya kusurprise. Ila kila kitu kwenye maisha yako kabla kija kutokea, Mungu waga anaongea nawe. Tukisoma kwenye Ayubu sasa hivi, tazama Mungu ongea mara moja na mara mbili, japo mtu anakuwa ni mzito kusikia, lakini Mungu huongea naye kwenye njozi, mandoto au maono ya usiku. So Mungu hawezi kuruhusu chochote kwenye maisha yako kitokee bila kukwambia. Sisi kama Wakristo, ukisoma kwenye Biblia Takatifu, kulikuwa kuna watu wamewekwa gereza pamoja na Yusufu. Kwenye gereza ambalo alikuwa Yusufu, kulikuwa kuna mnyweshaji wa Farao na kulikuwa kuna mwoka mikate wa Farao. Nao kwenye mwoka mikate na mwoshaji wote, Biblia inasema waliota ndoto, na Yusufu alikuwa na kalama au kipawa cha kutafsiri ndoto. Yule mwoka mikate aliota kashika kapu la mikate, alafu kunguru walikuwa wanadonoka juu. Na yule mwoshaji naye aliota ndoto yake, na Yusufu akaanza kumtafsiria yule mnyweshaji. Ndoto alivyomtafsiria yule mnyweshaji ilikuwa ni maisha ambayo yatamtokea baada ya gerezani. Kitabu cha Mwanzo kinaeleza vizuri sana. Na pia yule mwoka mikate akafurahi kusikia ile ndoto ina maana nzuri, lakini yeye alipopeleka ndoto yake ikakutwa ina maana mbaya kwamba atakufa. Na mtu wa Mungu, taarifa ni kwamba baada ya siku ambazo Yusufu alitabiri kupitia kutafsiri ndoto, ndicho kilichotokea kwenye maisha yao. Mwoka mikate aliuawa kweli, na mnyweshaji alichukuliwa, na yeye ndo alikuja kumkumbuka Yusufu baadaye. Na you see, wote hawa kabla ya chochote kuwatokea kwenye maisha yao, Mungu aliongea nao kwenye ulimwengu wao wa ndoto. Aidha uwe ni mwizi, ni mchungaji, ni mbaya, ni mzuri, haimzuii Mungu kuongea na wewe. Na you see, unaona huyu aliyekuwa mwokaji ambaye alikuja akafa, bado Mungu aliongea naye kwamba unakaribia kufa. Na huyu ambaye alikuwa anaokolewa, bado Mungu aliongea naye. Sema shida ni kwamba hawakuweza kujua tafsiri, kwa sababu tafsiri ya ndoto ni skill, unakuwa. Hauwezi ukazaliwa unajua kutafsiri ndoto, hapana. It's a skill. Na kila skill inapaswa kufanyiwa mazoezi. Ukitaka kuniamini, tunamuona mtu ambaye alitafsiri ndoto hizi anaitwa Yusufu. Yusufu kwenye Biblia alikuwa ni mwota ndoto mzuri sana. Kuna ofisi za The Dreamers. Tukiendelea vizuri nitaelezea. Na Joseph, Yusufu alipokuwa nyumbani kwa baba yake ambaye ni Jacob, alipokuwa nyumbani kwa baba yake aliota ndoto kwamba aliona nyota 11, sijui aliona mwezi, aliona jua vikimuinamia. Lakini kitu cha ajabu, Yusufu muda huo alikuwa hajui maana ya hiyo ndoto, na alomtafsiria alikuwa ni baba yake na ndugu zake. Na lakini Yusufu huyu huyu ambaye alishindwa kutafsiri ndoto yake mwenyewe, tunamwona yuko gerezani leo anawatafsiria watu ndoto zao. So it means Yusufu mwanzoni alikuwa hana hicho kitu, alikidevelop. Hii ni skill ambayo hata wewe leo unanitazama unaweza ukadevelop. Yusufu alivyokuwa nyumbani kwao alishindwa, ila alivyoenda Misri, nchi yenye elimu kuu, akadevelop, akajifunza.
A skill. Dream interpretation, tafsiri ya ndoto, it's a skill, ni ujuzi ambao unaweza ukakuzwa kwa namna moja ama nyingine. Na leo nitaongelea ndoto chache ambazo zinawakilisha mafanikio. Zipo ndoto ambazo ukiziota zinawakilisha uko karibia kufanikiwa, na Mungu anajaribu kuonya kwamba kuwa makini usije ukakosea. Kuwa makini usije ukakosea. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Yusufu alienda kumtafsiria ndoto, tunamuona yule Farao. Na ile ndoto ilikuja kwa Farao, Mungu alikuwa anamuonya kumbe. So ndoto pia zinakuja kwa ajili ya maonyo kwamba kutakuwa na miaka 7 ya njaa na miaka 7 minono. Na Mungu hakushuka kwa Farao kutoa ujumbe. So imagine wasingetafsiri ile ndoto, wangesema Mungu kawatenga, wangesema Mungu hakuwapa ujumbe, wangesema Mungu hakuonya. Kumbe Mungu aliwaonya kwanza kwa njia ya ndoto, lakini alikuwa anahitaji mtu mwenye uwezo wa kutafsiri. So kila kitu unachopitia kwenye maisha yako, aidha ni kibaya au kizuri, kuna siku moja ulipokuwa kwenye ndoto Mungu aliongea na wewe na Mungu alikwambia. So leo natoa dalili 7 za ndoto ambazo zinaweza kuwakilisha kwamba Mungu anakuambia uko karibu kufanikiwa au very soon unaweza ukatoboa kwenye maisha haya mazuri ambayo unayaishi. Ndoto namba 1 ni ukiota unakula samaki. Kuna mtu kama ameshashtuka tayari hapo. Now tumekuwa tukiambiwa kwamba ukiota unakula unalishwa kichawi. Najua. Lakini tumejikuta tunampa utukufu sana shetani kuliko Mungu. Inafika level shetani anaongelewa kwenye midomo yetu kuliko Mungu. Na nataka ujue kitu kimoja, shetani hajawahi kuumba kitu chochote hapa duniani. Yeye ni mzee wa kukopi na kupaste. Chochote ambacho shetani anakifanya alikikopi kwa Mungu. Kuna mtu anasema so shetani hata anavyoua amekopi kwa Mungu. Ndio. Biblia inasema hivi, Mungu aliwaua Waamaleki ambao walikuwa wanalipiza kisasi cha wakubwa wao wa miaka 400 iliyopita. Wakazaliwa watu ambao hawana hatia, lakini Mungu aliwaua kwa sababu yeye hupatiliza wana maovu ya baba zao. So shetani akitaka kumuua mtu anamtafutia kwa sababu fulani kakijinga ili amuue. So unachokiona chochote anachofanya shetani kaiga, kwa sababu yeye shetani aliumbwa na huyo Mungu. So mwenye nguvu ni aliyeumba, sio aliyeumbwa. So ndoto namba 1, ukiota unakula samaki. Fish, samaki kwenye ulimwengu wa roho ana represent mafanikio ambayo yamekukaribia, lakini wewe hujui, unahitaji maelekezo ili kuyafikia. Ukiota samaki, ina maana kuna mafanikio yapo kwako, ila unahitaji mtu akuelekeze ili uweze kuyafikia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo kama sikosei 17:24 mpaka 27 huko tunaona story ya Yesu alipokuwa Kapernaumu. Alikuwa Yesu na Peter wanadaiwa kodi. Walivyokuwa wanadaiwa kodi, Yesu akatafuta njia zote za kupata kodi, alishindwa. Nakumbuka Yesu alikuwa akishamwambia Peter kwamba kuanzia leo wewe sio mvuvi. Lakini siku hiyo alipokuwa anatafuta hela, Yesu alivunja protocol hiyo na akamwambia Peter, nenda kavue samaki, na samaki wa kwanza utakayemvua mdomoni mwake atakuwa na hela, na shekeli. Nakumbuka alikuwa leo na shekeli, alikuta shekeli nzima, atakuta njoo uchukue ile hela kalipe kodi. Na habari njema ni kwamba ile hela ilikuwa mdomoni mwa samaki, hiyo lipia kodi, ikawahifadhi kwenye mji ule. So unaweza ukaona mafanikio yao yalikuwepo, lakini walihitaji mtu wa kuwaelekeza, wa kuwaelekeza. So ndoto hizi ukiota unakula samaki, Mungu anaona kwamba mafanikio niko tayari kukupa, but unahitaji either mentor, spiritual father, unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kukuelekeza. Natumaini kama unanielewa. So samaki mara nyingi Mungu anawakilisha maelekezo. Pia ukiota, pia sometimes ukienda kinyume na maelekezo ya Mungu ataleta simbo ya samaki. Unamwona Yona kwenye Biblia alivyoenda kinyume na maelekezo ya Mungu aliingia kwenye samaki. So samaki anamaanisha maelekezo ili ufanikiwe. So Yona ili nikufanikishe, Yona ili nikusamee, Yona fata maelekezo. So Yona ni mtu ambaye hakufuata maelekezo. So samaki anakuwa anakukumbusha kwamba kuna maelekezo fulani unayamiss, unahitaji kuyafata ili ufanikiwe. So ukiota unakula samaki au ukiota umeshika samaki au ukiota kwenye ndoto yako kuna samaki, ujue kuna mafanikio yako karibu sana, na Na unahitaji kuyagrab kwa haraka sana. Ndoto namba 2, ndoto namba 2, ndoto namba 2. Ukiota, narudia tena, ukiota umeshika kadi. Ni ndoto nadra sana, ila kuna watu wanaiota kadi. Najua ni nadra, lakini kadi, ukiota umeshika kadi yoyote ile, aidha ni kadi ya shule, ni kadi ya bank, ni kadi ya clinic, ukiota umeshika kadi ujue kuna mafanikio yapo karibu, kwa sababu kadi ni utambulisho wa sehemu ambayo upo. So ukiota, na kila kadi ina maana yake. Kwa mfano, ukiota umeshika kadi ya shule, ina maana kuna mafanikio yapo karibu, ila Mungu anataka uingie kujifunza kwanza. Ukiota umeshika kadi ya bank, mafanikio yako karibu, usiombe, nenda ka withdraw, jifunze siri za manifestation, kutoa kitu ulimwengu wa roho kueleka ulimwengu wa mwili, kwa sababu kadi ya benki au ATM card kazi yake ni kutoa hela sehemu ambapo upaoni, ila unakuja unapopaona. Yani hela zinapaa kwenye ATM kule, wewe upaoni, ila kadi ni kitu ambacho kinaileta kutoka ambapo hapaonekani kuja panapoonekana. So ukiota umeshika kadi yoyote ile, jua mafanikio karibu. So you need to know ni kadi ipi ulikuwa umeshika, aidha ya shule. So Mungu anataka ujifunze kidogo, na ukijifunza na ukiota umeshika kadi ya shule, ina maana Mungu amekubali ujifunze. So mwanafunzi yoyote mwenye kadi shuleni au chuoni ni mwanafunzi ambaye chuo kimemkubali agraduate hapo, asome hapo. Na mwanafunzi ambaye hana kadi ni mwanafunzi ambaye hana. So kadi pia maana yake ni kibali cha kiungu, kwa sababu hata hapa Tanzania mwanafunzi akipanda kwenye daladala anaweza akapigwa na konda akilipa 200 mpaka awe na kadi ya shule atapewa kibali cha kulipa hela ndogo kuliko mtu yoyote mle ndani. So kadi maana yake ni mafanikio kwa njia ya kibali cha kiungu. So ukiota umeshika kadi, just know mafanikio yapo karibu. Ndoto nyingine, mkate. Ukiota unakula mkate, ni watu wachache sana wanaota wanakula mkate. Na mkate ina maana mafanikio ya provision, yani Mungu anakwenda kuprovide, yani wewe hautafanya vitu vingi kwa nguvu zako mwenyewe. Mungu, yani wewe utahitajika ufanye kidogo tu, alafu Mungu areact. Na you see in the Bible, kwenye Biblia Yesu alizidisha samaki wawili na mikate mitano. Oh, vice versa is true. So you see now kwenye samaki, na nimeongelea samaki kidogo. Nimeongelea samaki kidogo. Na hapa sasa hivi naongelea mikate. Na chochote ambacho Yesu alikishia kwenye Biblia sio kwa bahati mbaya. Yesu hajawahi kufanya kitu kwa bahati mbaya. Kuna mtu sasa ni kwa sababu ya chakula cha muda. No. Biblia sasa hivi Yesu alifanya vitu vingi ambavyo vingeandikwa visingetosheleza. Na kama alifanya miujiza mingi ambayo ingeandikwa isingetosheleza, ina maana hii michache ambayo imeandikwa ni miujiza yenye symbolism kubwa sana. Na mara mbili, mara ya kwanza watu 4,000 ambao ni wanaume 4,000, mara ya pili wanaume 5,000, Yesu anawalisha samaki na mikate mara mbili, mtu wa Mungu, na sio bahati mbaya. So Yesu alikuwa na multiply, so ni neema ya multiplication, ya kuongezeka, ambapo wewe Mungu atahitaji nguvu yako, yani utahitaji ufanye kidogo. So ukiota mkate ujue sehemu yoyote, kama ni biashara, nini, ni elimu, wewe utatia nguvu kidogo tu na alafu Mungu atakushangaza. So mkate unawakilisha multiplication, neema, the grace of multiplication, mafanikio ya kuongezeka. Kama ulikuwa una kitu kinakaribia kuongezeka, imagine ile mikate michache iliweza kuwalisha umati wanaume 5,000. Wanaume 5,000 ina maana kwenye mkusanyiko wa kidini, ina maana kuna wanawake 20,000, na kama wanawake 20,000 kuna watoto zaidi ya 50,000, na watu wa zamani walikuwa wanazaa sana. So it's a grace, ni neema ya multiplication, ni neema ya multiplication, ni neema ya multiplication. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ni ndoto ya tatu. Ndoto ya nne, ukiota umeshika simu. Ni watu wachache sana wanaoota wameshika simu. Ninakupa ruhusa, kumbuka ni mara yako ya mwisho kuota umeshika simu ni lini? Na mara nyingi sana waga watu wote kwenye ndoto tuko tumeshika simu. Na ukiota umeshika simu ujue ni mafanikio, kuna habari njema imekaribia kuja, good news. Now hii ndoto, kwa sababu leo naongelea maana ya ndoto za mafanikio, ila pia ina maana ya negative side. Pia inaweza kuwakilisha kuna habari mbaya, kuna taarifa mbaya. Now kwenye dreams interpretation, Kutafsiri ndoto, kitu kikubwa ambacho watu wana miss ni feeling au emotion ambayo unakuwa nayo ndani ya ndoto. Kwa mfano, unaweza ukaota nyoka alafu ukawa una amani kwenye ndoto, au ukaota kitu cha kutisha lakini ukawa una amani, ujue kina maana nyingine ambayo sio mbaya. Nyoka, kuna mtu katishika niliposema nyoka. Yes, kuna ndoto za nyoka ambazo hazina maana mbaya. Biblia inasema hivi, kuweni na hekima kama nyoka. Pia kipindi Musa, wale watu Mungu alipotia nyoka ya moto wakawazuru wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa, andaa nyoka wa shaba ili kila atakayemwangalia apate kupona. So sometimes nyoka inamaanisha uponyaji, na ndio maana kwenye taasisi zote za hospitalini wana nembo ya Musa, ile nyoka amepita kwenye mti, na Musa alifanyaje simbo ile kwenye uponyaji, aliweka nyoka kwenye fimbo ya shaba. So inategemea emotions, una feel nini muda huo kipindi umeota. So ukiona una feel amani, unahisi amani kipindi unaota umeshika simu, ujue kuna good news, kuna taarifa njema, kuna mafanikio yako karibu. So muda wote kuwa expectant, yani Mungu anakuambia kwamba usijifungie, jaribu kutoka, nenda wasiliana na watu. Neema yako haipo kwako, ipo kwa watu. So mafanikio unayotafuta hayapo kwako, yapo kwa watu. So tafuta kitu kitakachokuunganisha na watu ambao wana mafanikio yako. Sijui kama umenielewa. Hiyo ni ndoto ya nne. Na ndoto ya tano, ukiota upo shuleni na kwenye hiyo shule hamjavaa uniform. Now ndoto ya shule pia ina maana ya negative na positive. Kama nilivyosema, kuna ndoto zina maana ya negative na positive. Na ndoto za shule kwenye maana negative zinaweza zikawakilisha pia kurudi nyuma, kukataliwa au kurudia. Na nimesema kitu kikubwa tunapotafsiri ndoto, amani unayoisikia ndani mwako, feeling. So ukiota uko shule lakini una amani muda huo, ukiamka kumbuka ulikuwa unahisi amani, furaha, ulikuwa kwenye hali gani? Ulikuwa mnagombana hiyo shule au mlikuwa mna furaha tu mnacheza? So ukiota mpo shule especially amvaa uniform, ujue umekaribia kufanikiwa, kwa sababu mtu ambaye yuko chuo, mara nyingi chuo hatuvai uniform. So mtu ambaye yuko chuo ni maanake anasoma, amekaribia kuhitimu, amekaribia kutoboa. Ehe. So ukiota huko shule ambayo hamjavaa uniform, hata kama shuleni ya msingi ya wapi ya wapi hamjavaa, ujue umekaribia kufanikiwa, ujue umekaribia kuhitimu, ujue. Na pia tegemea mtihani, yani mafanikio yako Mungu ambaye nitakufanikisha, lakini nitakujaribu. Kwa sababu gani? Ili shule tupewe stashahada au to graduate, huwa kuna mtihani wa mwisho ambao ni mkubwa, na baada ya mtihani ukifaulu, unafanikiwa, unaruhusiwa kufanya kazi. So Mungu ambaye nimekaribia kufanikisha, lakini nitakujaribu pakubwa. So Mungu anakupa warning, kuna mtihani. So na kama kuna mtihani tunafanya, tunasoma. So hapa ndo muda wa kusoma neno la Mungu, kwa karibu na Mungu, kwa sababu umekaribia kufanikiwa, lakini Mungu hajawahi kukifanikisha kitu ambacho hajakijaribu. Wewe mwenyewe ukienda dukani leo ukaambiwa hii saa ni waterproof, haingii maji, lazima utajaribu, utasema leteni birika nijaribu kwanza. So dhahabu yoyote kabla haijauzwa iwaga inapita kwenye moto. So dhahabu ikijiona tu imetoka chini ya ardhi, haiwazi kwamba naenda kuuzika moja kwa moja, no, au naenda kukaa kwenye shingo ya mtu, no, inawaza kwamba ninapita kwenye moto kwanza. Sijui kama umenielewa. Hiyo ni ndoto ngapi? Ya tano kama sikosei. Na ndoto ya sita, ukiota unakula au upo sehemu ambapo kuna asali au kuna mtu anakupa asali na maziwa. Kwenye Biblia asali na maziwa imetumika lugha kama ya promised land, yani nchi ya asali na maziwa ni maana yake ni nchi ya ahadi. So ukiota asali na maziwa, ina maana kila kitu ambacho Mungu alishawahi kukuahidi amekaribia kukupa. Na Mungu ukiota hii ndoto ambayo usije ukajichelewesha. Wana wa Israeli waliahidiwa nchi ya asali na maziwa ila wakajichelewesha wenyewe. So wana wa Israeli walijichelewesha kwa namna gani? Kwa manunguniko, walimlaumu Musa. So ukiota asali na maziwa, Mungu anakuonya kwamba ninakupeleka sehemu niliyokuahidi, na maana tayari nimeshakutoa. Yaani haupo utumwani na haupo kwenye nchi ya ahadi, upo katikati. Yaani haupo kwenye vifungo na haupo kwenye baraka yako, ila upo katikati. So usilalamike kwa sababu unasafiri, ni safari. So wewe mwenyewe ndio itategemea hiyo safari. Aidha utalalamika, na ukilalamika Kitakutokea cha Wanaisraeli. So Mungu, hii ndoto ya warning kwamba mafanikio nimeshakutoa kwenye vifungo na unaenda kufanikiwa, but kwenye safari kuna misukosuko midogo, but kuwa imara, kuwa makini, nielewe. Na ndoto ya saba na ya mwisho kwa leo, na pia ninaomba usubscribe channel yetu ya Nathan Assaph, na pia like hii video. Utakapo like itawafikia watu wengi, na nitatoa video inayofuata ya jinsi gani ya kutafsiri ndoto yoyote endapo nitaona kuna reaction kubwa, ili tuweze kusambaza injili kwa kubwa. Ndoto ya saba na ya mwisho kwa leo, ukijiota upo shambani. Ukijiota upo shambani. Now kuna maana pia mbili kwenye ndoto ya negative na positive. Sometimes ukijiota uko shambani wanasemaga watu ni wanalimishwa kichawi, but please usio unafikiri kwenye negative options. Siku nitakuja somo la manifestation. Unavyofikiri ndio unavyo attract kitu fulani. So punguza kumfikiria shetani sana. Na ukijiota huko shambani ujue kuna mafanikio. You see, Yusufu aliota mambo ya masuke, na pia Farao pia naye aliota mambo ya masuke. Yusufu aliota masuke na mwinamia, Farao akaota masuke manono saba na mengine sio yamekuwa. So lakini ndoto hii kwenye masuke inakaa shambani. So ukijiota huko shambani ujue wewe hatima yako ni ya kufanikiwa, lakini bado haujafika hapo. So unahitaji kukaa chini ya maelekezo fulani. Yaani kiufupi kwamba mtafute mtu au ni destiny helper ambaye atakupeleka hapo. So Farao akamtafuta Yusufu amsaidie. Yusufu alihitaji ndugu zake wamuuze ili aende huko nchi ya ahadi. So ukiota hii ndoto huko shambani ujue kwamba wewe mwenyewe huwezi kupeleka. So Mungu anataka kukufanikisha, ila Mungu anataka amtumie mtu ili ufanikiwe. So hapa ndo Mungu anakuambia kwamba ishi na watu vizuri, kaa na watu vizuri, kwa sababu kuishi na watu vizuri sio jukumu la Mungu, ni jukumu lako. Unaweza Mungu akakutuma destiny helper leo, ila wewe ukamfukuza kwa tabia zako mbaya. So Mungu anakupa onyo kwamba adjust tabia zako, kwa sababu naenda kukubariki, lakini unaweza ukazifuruga hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ndoto ya kwanza tumeongelea kuhusu samaki. Ndoto ya pili nadhani nikaongelea kuhusu card. Ndoto ya tatu nikaongelea kuhusu mkate. Ndoto ya nne nikaongelea kuhusu sali na maziwa. Nimeongelea shambani, nimeongelea kushika simu. Nimeongelea hivyo vitu saba. Naomba uvielewe sana, na nitakuwa naleta series hii, na siku moja nitaleta ndefu kabisa dreams. Ndoto ni ulimwengu kabisa, na inabidi uelewe kwa upana. Mungu akubariki sana. Until next time.
When you ride it.